Kote so kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia iyo kote, kiona kwa juu chini naizamia iyo kote.
Sungura nipe karoti marage sijazoea.
Iyo kote.
Hayo ni maamuzi binafsi. Yeye ameamua, ameona kwamba yeye anaweza kutembea, anaweza kukimbia. So sisi tukisema hawezi, tutakuwa tunamkosea adabu kwa sababu yeye ndo mtu mwenyewe maamuzi wa nafsi yake. Kwa sababu yeye kaona anaweza kukimbia, then sisi hatuwezi kumwambia huwezi. No, kwa sababu yeye
Ana nyimbo ngapi mpaka sasa hivi HansTon? Mpaka aone sasa wakati wa kwenda mwenyewe vitani anaweza.
Nyimbo ngapi alizozitoa au tulizotengeneza pale?
Na mimi najua nyimbo moja tu na ambayo imenikaa kichwani, wimbo ambao yuko na Maua Sama. Kichwa kimekuwa kikubwa, ameamua kuamua kufanya mambo mengine peke yake.
Mimi nadhani ni maamuzi yake, ameona kwamba anaweza kutembea kwa miguu yake. Kwa hiyo hivyo ameamua kutembea kwa miguu yake. So nothing is bad, ndio anakuambia kwamba kama anapata kichwa, anapata sijui nini, sijui nini, ni yeye tena. So about my side, mimi niko sawa, niko fresh. Nashukuru Mungu tulikuwa na muda mzuri wa kufanya kazi, tumefanya kazi, then imefikia wakati kwamba hatufanyi tena kazi. It's well and good kabisa.
Yaani mimi nitabaki pale pale. Nachouliza ni kwa nini imekuwa mapema sana? Yaani sitaki kuamini kwamba mbona kina Marioo tunaona projects zinaendelea. Amekuwa na kiburi, amekosa nidhamu. Kwa nini baba amefika hatua ya kuamua, huyu mimi mwanangu ngoja nimwache sasa akacheki dunia jinsi ambavyo inavyoenda?
Ndio maana nasema ameamua kwenda kuangalia dunia ilivyo. Kwamba ameona baba alinionyesha dunia ina rangi hii. Kwa hiyo kumbe ndio ipo hivi. Kumbe naweza kupata hela hapa, kumbe naweza kufanya hivi. So kumbe hivi vitu naweza kuvimudu.
Mbona mapema?
Ndio ameona kwamba ameweza kumudu mapema. So akitoka, atakapoenda, atakapofail, atakapofaulu ni kwa sababu yeye amejua njia zake atapita vipi. So mimi kwangu sio shida.
Umeamua kumwacha labda kuna vitu kuvipenda?
Kutoka kwake. Actually mimi sijamwacha, yeye ameamua kutoka kwa sababu ya sababu zake, nazidi kuambia sababu zake mwenyewe na vitu kama hivyo. Hata hivyo mimi siko tayari kufanya naye kazi.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu unajua mimi nafanya kazi na watu ambao wana discipline, yeye hana discipline. So kwangu mimi pia hatonifaa. Yes.
Picha mbaya sana kwa msanii mchanga ambaye bado hajafika sehemu kuwa na kitu kama hichi. So far unawaambia nini sasa? Wasanii wengine ambao wana ndoto kubwa, wanatamani kufanya vitu vikubwa, lakini pengine vitu vidogo vidogo kama hivi vinawaferisha kufika kwenye ndoto zao kubwa kwa haraka zaidi.
Well, discipline ndio kila kitu. So mtu kushindwa kufanya kitu au kuweza kufanya kitu ni kwa sababu ya discipline. So mimi nadhani discipline ndio kila kitu. Kama ameamua kwenda sawa, lakini msanii yeyote mdogo anataka kuwa mkubwa zaidi inabidi awe na discipline. Discipline ndio kila kitu. Discipline ndio zimetufanya sisi tumekuwa hapa. Though hatuko mbali sana, lakini tulipokuwa tunashukuru Mungu na discipline ndio imetufikisha hapa sisi. So hivyo discipline ndio kila kitu. Msanii mdogo anataka kukua, anataka kufanya kitu kikubwa, kuwa na discipline.
Chibonge, ah, chi, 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 chibonge, chi, chi, chibonge, ah, chi, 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 chibonge.
Aminyama tu akipita minyama, anatingisha minyama tu vile akipita minyama.